Mimi ni Michael Shabani Kayumbo. Ni mwalimu nafundisha hapa Chato shule ya msingi. Kianza kwa kuzaliwa, nimezaliwa Shinyanga na nimekulia Shinyanga na nimezaliwa miaka 34 iliyopita huko huko Shinyanga. Ulemavu wangu wa macho nimeupata nikiwa na miaka 4 au 5, ndipo wazazi wangu wanaponiambia kati ya miaka 4 au 5. Walisema ilikuwa ni macho yalianza kuwasha, nikawa nayafikicha namna hii. Kwa katika kuyafikisha hivyo, wazazi wangu hawakuelewa tatizo. Sasa nadhani wanaposema walizani tu ni hali ya kawaida kuingiliwa na vitu machoni, nikawa najifikicha najifikicha, lakini hawakuelewa kilichoendelea katika macho yangu. Siku kwa siku sasa yakawa yanafifia kwenye kuona, yanapunguza uoni. Na walikuja wakagundua wakinitengea chakula, nikiwa nakula mwenyewe, lazima chakula naanza ukitafuta kwa mikono kwanza kwenye vyombo walivyonitengea kwenye vyakula. Kwa hali hiyo ilipoendelea, na kwa kuwa mimi nimezaliwa kijijini kabisa, kwa kijijini kule tunajua kwamba elimu haipo zaidi kwa upande wa matibabu, hasa hasa ya macho. Kwa walianza kutumia dawa za kienyeji badala ya kuniwahisha hospitalini nikiwa na miaka hiyo 4 au 5. Walikuja wakagundua sasa macho yangu yanafifia kabisa kwenye kuona, ndo wakanipeleka hospitalini. Lakini waliponipeleka wakaambiwa macho yangu tayari yameshapoteza uoni tena. Kwa hiyo kilichofanyika ni kunitibu tu yatulie, yaani yasianze kuumwa tena, yasiendelee tena kuuma. Sababu ilifikia hatua yakawa yanaumwa kabisa. Hata mimi nakumbuka yalikuwa yanaumwa kabisa, yanawasha kabisa machoni. Kwa wazazi wangu wakakalia kunitibia kwa dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji hata mimi sikuzijua na mpaka leo sijauliza ni za aina gani, lakini ni kwa waganga. Ili mimi niandike kwa maandishi yangu, lazima nisomewe kazi iliyoandikwa ubaoni na nijibu maswali. Kwa hiyo ni kwa maandishi yangu. Darasa la 7 tumeenda tumefika darasa la 4 kuwa kuna mtihani wa taifa, tunaandika kwa maandishi yetu tuliyofundishwa. Ijapokuwa nitakayoyaandika ni yale yale ambayo anayaandika ambaye anaona. Hata masomo ninayofundishwa ni yale yale ambayo anafundisha. Kwa hiyo tunaandika kwa maandishi yetu na mitihani inaenda kusahihishwa. Kama ni mfano, kama ni nianzie kwetu kwenye mitihani au kwenye kazi za darasani. Tulikuwa kwa kuwa shule yetu ilikuwa na kitengo, walimu ndio wanaosahihisha kazi zetu ambao ni wenye ulemavu wa macho, walikuwepo walimu pale, ndio wanaoenda kuwasomea walimu ambao wanaona, wanaenda kuwasomea kazi zetu kwamba hapa ameandikaje, hapa ameandikaje. Kwa wao ndio kwa wanahusika zaidi. Rudi jeshini mwezi wa kwanza 2015, mwezi wa kwanza 2015. Naam, tulikaa mwezi wa kwanza huo mpaka mwezi wa 5 2015 ndo ajira zikatoka. Ndo ajira zikatoka, na ajira yangu, posti yangu kuchaguliwa kabisa ni hapa Chato, wilaya ya Geita. Nimesoma kabisa elimu ya kawaida, japokuwa mimi ni mwalimu ndio mlemavu wa macho, lakini elimu niliyoichukua sio kwamba ni elimu maalum kwa ajili ya kufundisha hawa ambao ni walemavu wa macho. Hata sisi tulipokuwa pale shuleni, sio kwamba walimu wote wamesomea elimu maalum kwa ajili ya kufundisha elimu maalum. Tulikuwa nafundishwa na walimu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo hata mimi vile vile nimesoma.
Lakini hata kama wakiwepo wanafunzi wenye ulemavu wa macho, ndo kawaida kuwafundisha mimi. Maana hata sisi darasa la kwanza na la pili tumefundishwa kwa upande wa kufundishwa maandishi. Sana sana kinachotakiwa ni maandishi. Maandishi ukishafundishwa ukayajua, basi mambo mengine yataenda vizuri. Changamoto zinakuwepo, lakini kwa mimi nilipokuja hapa sio kwamba nilikuwa maalum kufundisha ni walemavu wa macho.